Asante, nianze kwanza kwa kutoa shukrani kwa waandishi wa habari wote leo mliohudhuria katika hafla hii ya kuhamasisha mechi ya kuelekea ya Horoya na Simba Sports Club. Mimi kwa jina naitwa mwenyekiti ni Saidi Daudi, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Tumejipanga kuhamasisha kuhakikisha wana Simba wote wanaohitaji kwenda uwanjani wanapata tiketi, na tuliwasiliana na klabu kuweza kutuletea media hapa, kutuletea jezi, na mpaka sasa kama tawi tumenunua jezi kadhaa na tumehamasisha kwa njia kubwa kuweza kupata jezi. Kwa hiyo nitangulie kwa kusema kwamba kwa mechi inayokuja kwenda kuhakikisha mechi ya Horoya tunapata pointi 3. Mimi kama mwenyekiti wa tawi nimejipanga, maana yake tuliandikiwa taarifa kutoka kwenye klabu, kila tawi lijipange kwa njia yake. Sisi kama tawi la Karume tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo pointi 3 ni lazima, yani iwe isiwe, ni lazima twende robo finali. Hiyo ndio kauli yetu ya kwanza. Yale yaliyopita tushachana nayo, kwa sasa tuna alama 6. Tunachotafuta ni alama 3. Mechi yetu ya finali ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi nawahakikishia waandishi wa habari, leo mmekuja, jiandaeni tena kuja hapa kutupa pongezi kwa kuingia robo finali na kutupa pongezi kwenda nusu finali na kuhakikisha nia yetu ni kubwa. Tunachokitaka sisi ni kupata pointi 3 kila mechi. Hatujalishi tumecheza mpira gani, hatujalishi tumefanya lipi. Kinachohitajika ni pointi 3. Kikubwa tupate goli 1, tupate goli 2, tupate goli 3. Tunachokiheshimu ni kupata pointi 3. Tunajua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ametupa milioni 5 kila goli moja. Maana ya kutupa goli 5 ni kutuongezea motisha kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na viongozi wanaoongoza klabu yetu. Kwa sisi kama tawi la Karume tunaiombea heri, tunaiombea baraka timu yetu ya Simba Sports Club. Wachezaji waamke salama, tuweze kupata pointi 3, tuelekee robo finali. Hao wengine wote hatuna shida nao. Shida ni kwamba Simba ndio imekabidhiwa nchi hii kuweza kuhakikisha kukusanya pointi. Mpaka sasa tuko nafasi ya 9. Yaani ukiangalia kwenye renki tuko nafasi ya 9, sio kwa kupendelewa. Maana yake tumepambana ndani ya miaka 4. Tunawaheshimu viongozi wetu wakiongozwa na Mo. Mo ni mtu mmoja mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Mo Dewji tunampa rais wa heshima kwa sababu ametuheshimisha ndani ya miaka 4. Tulikaa miaka mingi sana kwenye mashindano ya kimataifa kufika mbali. Alipokuja kwa dhamira njema ya kuwekeza kwenye klabu yetu, leo tunaona mafanikio. Na jambo kubwa sana tukiwashukuru Mo Dewji pamoja na uongozi wa Simba.
Kwa hiyo cha msingi tunaomba umoja, wanasimba wote tushirikiane, kila mwenye uwezo au kila mwenye mchango kwamba Horoya tunaenda kumuua, tunaenda kumuuaje, tunaomba tushirikiane, kwa sababu mimi naamini kwa Simba ishafika swala la kimataifa, hamna timu kama Simba Tanzania. Nadhani Simba ndio pekee. Yaani ukisema timu zingine hizo kawaida yao ni kuiga. Kwa mfano kama tulivyoanza jambo zuri kama hili hapa, na wao very soon naamini wataiga kwa sababu kawaida yao.
Mashabiki wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo kama tawi la Karume Unstoppable, tawi la Simba, tunasema nguvu moja iendelee kutumika, nguvu moja, tuendelee kuwa pamoja. Mimi nafikiri kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu.